Ndugu zetu waandishi wa habari, jina langu ni Mheshimiwa Jenga Mungai, aliyekuwa zamani mbunge wa Molo, pahali niwahi kuwakilisha kwa miaka 20. Jambo ambalo limetufanya tuwaite leo ni jambo ambalo limetukera sana sisi watu wa Molo, na mimi na imani limewakera hata watu wa Nakuru, na ninajua linawakera Wakenya ambao wanapenda amani. Sababu ya mimi kuitana ni kumpongeza na kusema ni asanti kwa gavana wetu Susan Kihika Kimani, ambaye aliona kwamba Nakuru amani yake imeanza kutishwa, na akasema kuna mikutano ya usiku ambayo inafanywa ikiongozwa na seneta wa Kericho Bwana Aaron, mheshimiwa kijana ambaye mimi naheshimu sana, lakini kutoka leo niliona huyu kijana si kijana mzuri. Ya nini mikutano ya usiku na kabila moja? Ya nini anafanya mikutano ya usiku ya kuunganisha makabila? Nakuru tuna amani na tunataka kuweka amani na tunataka kukaa na amani. Tunataka kufanya kampeni zetu hapa Nakuru tukiwa na amani, tukiwa na umoja ulio na utaifa ndani yake, na tukiwa wazalendo ambao wamejua amani ikizoroteka inazoroteka kwa kila mtu. Awe wewe ndio ulileta kufuruga amani, niwe mimi ndio ninafurugwa, zote hatuna amani na zote tunateseka. Nataka kusema ni asanti bwana governor, mama governor, kwa sababu ya kuona ni vyema useme wazi na mchana, ikisikizwa na kila mtu na ikionekana kila mtu kwamba umelishutumu jambo la hilo la mikutano ya usiku hapa sehemu ya Molo. Tumesikia hii mikutano ilikuwa ikiendelea ikiendelea, tunaiangalia tu, na watu wa Molo wanajua, watu wa Nakuru wanajua. Hata mlienda mpaka Lake Elementaita, mmefanya mkutano huko, mnafikiri sisi hatujui? Haya yote tunasikia, lakini tunasema kusema hivi, mikutano kama hii ya usiku ilifanywa 1992 na mimi Jenga Mungai nikasema vile ilifanywa na vile mambo yalifanywa, na baada ya hayo mliona mambo yaliyotokea Nakuru na Kenya kwa jumla. Vita vya ukabila vikaenea kila pahali, hasa upande wa Rift Valley. Mimi nataka kuomba ninyi watu wa Kenya Kwanza, hamutachukua uongozi kwa nguvu. Fanyeni siasa kama wanasiasa, fanyeni siasa kama watu wana imani na siasa ambao wanafanya. Fanyeni siasa ya chama chenu, ya serikali ambao mnaongoza, mtuonyeshe imefanya nini na ni kwa nini mnataka kuungwa mkono. Lakini msitumie nguvu, msitumie nguvu kuwashurutisha wananchi wa Kenya, hasa wakati wa wananchi wa Rift Valley Province ati lazima waweke kura kwa serikali ya Kenya Kwanza, chama cha UDA. Haya yote tumekataa, na kwa sababu tumejua mnafanya hiyo mikutano ya usiku ya kutufuruga, naomba watu wa Nakuru wote kwa jumla mujipange sasa, muungane, muwe kitu kimoja, mukae upinzani kama nyinyi wapinzani. Kama ninyi ni wa UDA, kwendeni kwa UDA. Lakini wale wanajua haki ni nini, wakae na upinzani unaopinga madhulumu ambayo wananchi wa Kenya wanaipata kutokana na serikali ya Kenya Kwanza. Na mimi nataka kuomba Mheshimiwa Rais, Rais, sisi tunakujua na tunajua wewe ni mwanabidii, na unaonekana hata vile unafanya kazi, wewe ni mwanabidii, na Wakenya wakikufuata na wakuunge mkono kwingine, utaendesha Kenya mbali sana. Lakini ikiwa wewe utanyamaza pia, wananchi wadhulumiwe, waharibiwe mali yao, amani yao ikose, wafanyiwe mambo kwa nguvu, washurutishwe kuweka kura kwa nani kwa nguvu, haya yote tumekataa. Na mimi naomba wewe Rais, badala ya kura zako ziharibike na njia hiyo, Ingilia hii maneno, ni maneno mbaya, na sisi tutasimama imara kuipinga na kusema hapana. Na tuulize wapinzani, wapinzani, kwa nini muogope? Kama baba zetu wa zamani waliogopa kukaa katika upinzani wa serikali, hata serikali ya mzungu mkoloni, hatungepata uhuru ambao tunauona sasa. Kwa hivyo mimi nasema msione kuwa wapinzani mna dhambi yoyote. Hamuna dhambi kwa sababu mnatetea haki yenu. Hamuna dhambi kwa sababu ni ukweli mnasema, na taifa lolote halitaweza kuokolewa kama ukweli hautadhihirika. Lazima ukweli udhihirike ili wananchi wawe huru. Mimi kama Jenga Mungai ni mzee wa chama cha Jubilee, chairman wa wazee katika chama cha Jubilee, na mimi kama mzee siwezi kuunga mambo chochote ambacho kinaweza kuharibu amani ya Wakenya wote kwa jumla. Nataka vile tulivyolewa sisi na vile tulivyolea watoto wetu, hata watoto wetu waweze kulea watoto wao. Ndio kwa nini tunasema hatutaki hii dhambi, dhambi ya mikutano ya usiku ya kutengeneza vita ambavyo havina maana. Na kuna swali moja mimi nataka kuuliza. Bwana Harun, wewe ni Mkalenjin. Wale unatembea nao na tumewajua wote ni Wakalenjin. Kwa nini umshiki Mjaluo mmoja utembee naye kwa hiyo mikutano ya usiku? Kwa nini umshiki Mkisii mmoja mtembee naye kwa hiyo mikutano ya usiku? Kwa nini uchiki kabila lolote utembee nalo kwa hiyo mikutano ya usiku? Ni kwa sababu wewe hila yako ni kuwapangia makabila mengine ambayo inaishi Nakuru. Na zaidi ya sana nataka kusema kama mikutano iliyofanywa 1992 ni kama ule unaofanya sasa. Mnapanga mikutano kuhusu hila ya Wakikuyu. Na mimi nataka, niko na swali kwa Wakikuyu na Wakalenjin. Wakalenjin, mseme ukweli. Uongozi wenu muwe rais wa Kenya hii mlitoka kutoka kwa nani? Mlipewa na Wakikuyu. Wakikuyu, Moi, watu walipoanza kubadilisha katiba asije akawa rais wa Kenya, na alikuwa naibu wa rais wa Kenyatta. Kenyatta alijitokeza akasema, wacheni maneno yenu, hakuna kubadilisha katiba Kenya, nina imani na makamu wangu. Moi akashikiliwa na Kenyatta mpaka akawa rais wa Kenya. Uongozi huo kwenu wa Kalenjin ulitoka kwenu? Ni vita mlipigana? Ni kura mliweka? Au ni kusaidiwa mliusaidiwa na wengine? Na waliowasaidia mkiwaangalia ni Wakikuyu. Ninyi Wakikuyu mnapoishi hapa na Wakalenjin, kuna makabila mengine mnaishi nao kwa wingi kama vile mnaishi na Wakalenjin. Kwa nini ninyi Wakikuyu na Wakalenjin wazee msitafute siku ya wazee kukaa chini muulizane, mnaulizana nini? Nataka kusema pia, wewe Rais Ruto, hata wewe uongozi wako haukutokana na ile kura ulipewa juzi ndio uongoze Kenya. Ni Uhuru Kenyatta pia Mkikuyu aliyekuchukua uwe running mate wake. Kutoka hapa ukafaulu na ukaingia naibu wa rais mpaka ukaendelea ukawa rais. Waliokupea kura nyingi sana kuwa rais wa Kenya ni Wakikuyu, na sasa ni Wakikuyu wanachimbiwa shimo Rift Valley. Ni vita inatengenezwa Rift Valley, Wakikuyu wapigwe, wasiweke kura, wasifanye nini. Nataka kumshukuru gavana wetu kwa yale ambayo alituambia, na ni mambo ambayo tumekuwa tukishuhudia kila wakati. Na mimi naomba Wakikuyu pia, wacheni hiyo uoga yenu, wacheni hiyo mchezo yenu ya siasa. Kama ni kwenda kwa rais, kwenda mzungumze na rais, muulize kisiasa tunaulizwa nini katika mali yetu na pahali tunaishi na ni kwetu. Msiogope Kwa sababu mkiogopa hii mali mtanyang'anywa. Na mimi nataka kusema hivi nikimaliza kwamba vyama vyote viungane, na ninaomba wale watu ambao ni wa Jubilee kama mimi, kwanza tutembeze chama chetu cha Jubilee. Mambo ya kusema muungano pale juu, hii muungano pale juu itakuja, lakini wacha ikuje wakati wake. Lakini tutembelee wananchi wenyewe, watusikize tunawaambia nini kama vyama, lakini si kwa muungano. Hatutashikana wakati muungano itakuja, tushikane huko kwa muungano. Unganisheni watu katika vyama vyenu. Wakati wa muungano wa vyama, saa ingine hamjui kama watakosania pale juu, tena muone muungano huo umekuwa muungano wa bure, na hamkutembelea wananchi muambie mnataka nini. So mimi nataka kumalizia hapo. Tunataka viongozi ambao hawana ukabila na kugawanya Kenya. Na mimi nataka kusema hata ingawa Uhuru Kenyatta alienda kwa kustaafu baada ya miaka, tunamshukuru sana Uhuru Kenyatta. Na Wakenya nataka kusema, sisemi hivyo kwa sababu Uhuru ni Mkikuyu, sisemi hivyo kwa sababu mimi Uhuru ni wa chama chetu cha Jubilee, lakini kuna kitu ambacho yeye mwenyewe amesaidia Kenya sana. Mlimuona juzi akionyesha Yesu mkabila, alienda akamleta Raila Odinga awe candidate, mpiganiaji urais katika Kenya, akimuunga mkono. Mlimuona yeye mwenyewe akimpigania, na sisi tukampigania Raila. Tulishindwa na tulikubali. Uhuru alisema watu wapumzike, tuangalie mambo ichunguzwe, lakini hakumtukana mtu yeyote. Mkiangalia Uhuru katika chama cha Jubilee amemleta Matiang'i. Yeye hajaonyesha mtafute Mkikuyu au Mumeru wao au Muembu wao alete. Tena alimtafuta Mkenya ambaye anaona anaweza, akamleta Matiang'i. Kwa nini tusiwe viongozi kama Uhuru Kenyatta ambaye hataki mambo ya ukabila, anataka maelewano ya makabila yote na kukubali kabila lolote laweza kuongoza Kenya? Naomba NCIC, hili jambo ambalo lilisemwa na gavana wetu ni jambo tunataka lifanyiwe uchunguzi, kama kuna ukweli ndani yake au hakuna ukweli. Kama kwa hakika wamefanya hivyo na seneta ametajwa, alihusika, aliongoza, achunguzwe, ijulikane anasema nini kuhusu hayo na anajua mangapi ndani ya hayo, kwa sababu labda ni wanamaliza sasa, wamefanya siku nyingi, wako tayari, wamegoja tu kuambiwa wavamie. DCI, kama hakuna kitu cha kuchunguza kama hizo, mnafanya nini? Chunguzeni pia mtuambie kweli hapana kweli. Na nikimaliza mimi nataka kusema hivi. Niliona juzi hapa hapa Nakuru tu viongozi wengine wanasimama kumshutumu Gachagua ati kwa sababu anakuja Nakuru. Gachagua ni kiongozi kama viongozi wale wengine, kiongozi wa chama kama vyama vile vingine, kiongozi ambaye ana haki kwenda kokote nchini kuuza chama chake, na akifanya makosa yoyote katika matamshi yake mna haki ya kumshtaki, lakini hamuna haki ya kumfuruga. Hakuna haja ya kumfuruga. Na kama hamjui Kenya Kwanza, Gachagua amepandisha cheo, amepanda sana kwa sababu mnamfuruga na anajulikana wa Kenya, anafuruga kwa sababu ya chama chake. Kama kikiwa ni chama chake itakuwa na nguvu kuliko vyama vile vingine, na Wakenya waamue ni yeye, kuna makosa gani? Si atawaongoza Wakenya tu? Si akifanya makosa ataambiwa na Wakenya tu? Si kukiwa na maandamano kwa sababu ya uongozi wake mbaya, si itakuwa maandamano kwa kuhusu yeye? Mi naomba ninyi watu wa Nakuru, naona gavana wetu wa Nakuru, naona viongozi wetu wa Nakuru, kama Gachagua anataka kuja Nakuru, wacha atembee. Atakuja asubuhi, lakini hatasimamisha jua kutua. Usiku utaingia na Gachagua ataondoka aende kwao, atuachie Nakuru yetu na amani.
Kwa majina naitwa Sospita Nguru, mkaaji wa Molo. Mimi sio mgeni Molo, nimezaliwa hapa, nimekaa hapa.
Na mambo yangu yote iko hapa Molo. Lakini jambo ambalo lilipitia kwa mbunge wetu au kwa gavana wetu Susan Kihika Kimani, ya kwamba akatufichuria kuna jama ambao inapangwa wakati wa usiku na community ingine, na yule ambaye anaongoza hiyo jama ni senator wa Kericho ambaye anaitwa Harun, akiungana na viongozi wengine katika njia ya ukabila, ya kwamba wanakaa usiku wajadiliane mambo au wafanye yale wanataka kufanya ili waumize makabila mengine kwa kusudi ya mambo ya kuweka kura 2027. Haya mambo si mageni kwetu sisi wakaaji wa Molo. Tumeyaona kutoka 1992 ikaja mpaka 2007, mpaka wakati watu tunasikia kule Eldoret walichomoa kwa kanisa watoto na wakina mama, na hapa watu wengi walihama, na mpaka wa sasa vio vinonda hazijapona kabisa. Sasa tukisikia kuna jamaa ingine, kuna watu wengine wanafanya mikutano ya usiku wakishikana na viongozi wa kaunti ya Nakuru kwa laini ya ukabila, na niseme wasiwasi kwa sababu kunafika wakati ukweli unasemwa na ukweli ndio utatuweka huru, ya kwamba Wakalenjini viongozi wao ndio wanakaa usiku njini, wanakaa usiku, wanataka pengine kuzusha shida na kuleta fujo kwa makabila mengine kusudi 2027 watu wasiweke kura kwa kikapu moja, ili wa makabila mengine yametawanyika. Hiyo jambo hatutaki kabisa. Tumepoteza mengi, tumepoteza watoto, tumepoteza wazee wetu na wamama wetu, na utajiri wote wa Kikuyu umepotelea katika hiyo njia ya ufurugano wa ukabila. Ngoja nimwambie Bwana Harun na asikie kabisa, na rais pia, kama yeye ameshika jukumu ya kulinda maisha ya mwananchi, na yeye ndiye ako katika hiyo ofisi, tungetaka yeye mwenyewe. Susan Kihika ni gavana wake, ni chama chake, na ako katika Kenya Kwanza government. Atuelezee kwa kinangananga haya mambo ni kweli au sio kweli, na kama ni kweli, yeye mwenyewe atokee usiku mchana kabisa akemee hili jambo, na wale ambao kama Kihika Kimani yako na ushahidi, hawa watu wawekwe ndani na pia waondolewe katika uongozi kabisa. Na sisi wana Kenya tunaweza kusema, tunaweza kufanya demonstration sisi watu ya hapa Molo na Nakuru yote, mpaka hawa watu waondolewe katika uongozi. Hata kama ni kwa bunge, tuseme hatutaki kuwaona kwa bunge hata kidogo. Hatutaki kuyaona yale tumeyaona, tumeyapitia, hatutaki kurudia hapo. Na ukabila uishe kabisa, na Mkalenjini ajue tunakaa hapa, tumeoana na wao, tumezaa watoto na wao, na sisi tumefanya biashara na wao, tunasoma kanisa moja na wao. Kwa nini basi ikija wakati wa siasa wanaona kana kwamba sisi hatufai, wao ndio wanafaa kukaa hapa Molo au kukaa pahali Rift Valley? Sisi tunakemea hiyo jambo na tunakemea kwa nguvu zetu zote, katika hali ya kimwili na katika hali ya kiroho, tumekemea hiyo mambo yote, na Mungu atusaidie. Na mimi ningeuliza Wakenya, watu wa Rift Valley, wakae macho, wakae randa, watege masikio, tusije tukavamiwe usiku, kwa sababu wale wanafanya mikutano yao ni usiku, wasije wakatuvamie usiku. Ngoja tukae randa.
Atĩrĩrĩ, no ũrie NCIC ĩkĩoe uchunguzi in case okorwo ena mahĩtia rĩ, akĩoerwo hatua. NCIC tondũ nĩo mangĩgĩka uchunguzi ũcio.
Ya wale ambao wanafanyanga uchunguzi, wa wale ambao wanatoa matamuzi ambao inaweza kuzusha na kulete hasara na kulete kifo na kulete utengamano miongoni mwa kabila, miongoni mwa watu. Hiyo bodi iangalie, yeah?
CIC.
NCIC waangalie kabisa na wafungue macho, na tunataka kuona, kwa sababu hii mambo imetokana na gavana. Na gavana sio mtu mchache na sio mtu wa ate ni manamba ambao wanatembea hivyo hivyo. Gavana ni mtu ambaye tulichagua na anasimamia kaunti mzima, Nakuru mzima, na anajua haya mambo. Kwa hivyo kupitia kwa gavana tungeuliza hiyo bodi ipeleleze kwa kinagananga kabisa mpaka tujue. Hatutaki watoto wetu wawe wakilala wanaamuka wanauliza Hawa watu wamekuja, hawa watu wanaongea nini? Hatutaki kuona, hatutaki kuishi na uoga tena. Tunataka ukweli wa mambo, na ningeuliza president mara ya pili, hii mambo asiyachukue kwa msaha na asione kama ni mchezo wa siasa, kwa sababu siasa imechezwa, tumepoteza watu, tumepoteza mali, tumepoteza mashamba yetu. Hatutaki mambo hayo kurudiwa tena. Asantini sana.